Zaidi ya walemavu 15 wamepewa msaada wa miti ya kutembelea, béquilles kwa Kifaransa, siku ya nne ya wiki tunayo tariki 23 Januari mwaka 2025 nalo shirika la Congo Handicap. Harakati za kugawa vifaa hivyo kwa walemavu zilianza kupitia mchezo wa uhamasishaji kuhusu watu wasio na ulemavu. Ni kuanzia ndani ya eneo la afya la Muungano, ndani ya kambi ya wakimbizi Pamulongwe na kwenye kijiji cha Malinde ndipo harakati hizo zilipata kuendeshwa. Nyuso za walemavu na familia zao zilianza kutabasamu mara walipoona msafara wa wafanyakazi wa shirika la Congo Handicap ulipowasili kwenye vijiji vyao. Bwana Justin ni mmoja kati ya wafanyakazi wa shirika la Congo Handicap, anaeleza zaidi kuhusu ugawaji wa msaada huo wa miti ya kutembelea kwa walemavu yenye aina ya kizungu.
Leo tuliweza kutembelea kwa vijiji ya tarafa ya Fizi. Tulienda ku site de refugie ya Mulongwe, tulienda na ku aire de santé ya Muungano, tulienda na ku aire de santé ya Malinde. Kitu ye tulienda fanya kule ku aire de santé ni kuenda kugabula makit de mobilité, maana vitu ambayo binaweza saidia mlemavu kutembea mzuri, wale walemavu wenye wanapungukiwa na nguvu ya kutembea. Njo kit zete tulienda gabula. Kwanza sasa tulikujaka hapa, tuliwezaka rozesha wale walemavu wengi waliweza kasema wanapenda mabéquilles, wengine wakasema wanapenda macannes, wengine wakasema wanapenda makinga, wengine wakasema wanapenda maprothèses na maorthèses. Lakini kwa siku ya leo tulienda gabula njo macannes. Macannes ni ile fimbo yao ya kuwasaidia kutembea. Ile wacannes tuliweza kuzigabula ni FCDO ndiyo inatusoutenir, inatupatia ile msaada ya kwenda saidia wale walemavu.
Nao walionufaika na msaada huo hawakuficha furaha yao, huku wakilitaka shirika la Congo Handicap kutokuishia hapo.
Kwa majina naitwa Maina Rasi. Beki hizi Congo Handicap inanisaidia juu niweze kuwa natembea. Nilikuwa natembea kwa shida, kwaenda naanguka, maumivu mengi makali kabisa. Naishukuru sana mahali wanatoa, Mungu awabariki.
Turashimiye Congo Handicap ko iduhaye amabeki, turayishimiye twishimye mu munezero mwinshi ntangere. Turashimye rwose cyane, turishimye ko iduhaye amaguru adusaidia gutambuka.
Mimi nina béquille ya kutembelea hapo yenyewe nimesaidiwa na Congo Handicap. Nilipokea kwa sababu Congo Handicap ilitutembelea hapa kwetu Malinde, tukakuja na kutatafuta na tukaonekana na tukaanza zieleza mapashwa yetu yenyewe tuko nayo. Ase tunakosa vitembeleaje yenyewe tunaweza tembea nayo, na kwa sasa Congo Handicap ametugabulia, maana yake tumebakia na furaha kubwa sana, tunataka tembea popote kwenye tutakapopenda.
Hapa tumepokea ni kitendea kazi cha kutembelea kimetoka kwa shirika la Congo Handicap. Ujumbe naweza tuma kwa shirika ya Congo Handicap, wasiachilie tu, wasibakilie tu hapa hapa kwetu, wazidi kupana sehemu zozote Kongo mzima, kwa sababu ni wengi ambao tunahangaika kwa kutembelea kwa hivi vitendea kazi.
Upande mwingine, Justin anatoa programu ya vijiji vingine ambavyo walemavu watapewa misaada kama hiyo.
Mbo programu ya kutembelea juu ya kupana zingine macannes, kesho tutaenda Kananda tunapana macannes, samedi tunaenda Bitobolo tunapana macannes, na tena tunaenda na Kabumbe nako tunapana macannes, kisha tunaenda ishia vile Uvira nako tunamaliza.
Hata hivyo, Bwana Justin anatoa sababu mojawapo ambayo inakuwa inapelekea mtu kuzaliwa na ulemavu.
Kwa hiyo nasema ni vitu mingi sana. Ndiyo. Na kuko vitu ya mingi sasa shie yenye hatujuake shie watu. Vitu ya mingi sana inaweza kusababisha mzazi anazala vile ulemavu. Sa vile vitu mzazi kukua vile na mimba yeko na trimestre mwezi mmoja mpaka tatu, maki trimestre ya kwanza, akisema ze kunyakunya madawa sana bila kwenda ona mganga, ile madawa itaweza tuma mtoto anapata malformation, anazaliwa vile na ulemavu. Wale wengine utakutana mzazi yuko nakula mubaya, ha, kila siku anakula chakula yenye haina protein, haina vitamini, na ile chakula yuko nakula vile inaweza tuma mtoto vile naye iko mule mtumbu, naye hatakomala mzuri na anazaliwa iko na ile ulemavu. Na ingine utaweza ona mzazi Anabakia kunyumba, iko na mimba, anabakia kunyumba, anashindwa kwanza enda kufanya masepen consultation prénatale, na ile kusipofanya vile consultation prénatale inafikia kusiku mzazi anaenda zala mtoto, hayo evolution ya mtoto, na ile nayo inaweza tuma anazala mtoto mlemavu juu hakupata mafundisho ya wanganga. Na ingine mimi naweza sema kwa wazazi, kama vile ulivyozala mtoto, uzala mtoto vile ule mtoto ifo unampatia vaccin, unamubeba ku hopital, unamubeba ku centre de santé, banampatia vaccin, parce que ile vaccin nayo itachunga, itakinga mtoto kusudi mtoto asikuwe mlemavu.
Ni vema tujulishe kuwa kila mlemavu alinufaika na idadi ya bekie kulingana na ulemavu wake.